Mume wangu mtarajiwa, usistuke kwa sababu hujanikosea na wala huwezi kunikosea. Pia mimi sijaumia hata kidogo na siwezi nikaumia kwa sababu kitu ambacho umekifanya nilishindwa kukifanya mimi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama mwanaume aliyekamilika ni lazima ufanye hivyo, wala sikulaumu. Ila ninachojilaumu ni kitu kimoja. Kwa nini mnajifedhesha hapo? Kwa nini dining room na isiwe chumbani? Mungeingia basi chumbani. Fikiria mama angetoka sasa hivi angekuta hapo, ingekuwaje? Mngejidhalilisha. Mshukuru mimi nimewaona, kwa sababu mimi naweza kuificha aibu yenu. Bado nakupenda na nitaendelea kukupenda kama mume wangu mtarajiwa. Dada yangu kipenzi Susan, nashukuru. Nashukuru kwa kitu ambacho umenifanyia. Umenisurprise, kitu ambacho mimi nilishindwa kufanya, ila ukasimama kama dada, ukasimama kama mwanamke na ukafanya kitu ambacho mimi nilishindwa kufanya. Samahani kwa kuingilia, ila tu nilikuwa namtafuta dada yangu. Sikuwahi kumwelekeza hata chooni. Afu ghafla tu usiku simuoni kitandani. Ndicho kilichonifanya mimi nikatoka huko mpaka kufika hapa. Kama nimekosea. I'm so sorry. I'm so sorry, dada. Okay. Twende tukalale dada.
Hapana.
Stop it.
I'm sorry.
Sijaja kuongea na wewe, tutaongea kesho asubuhi.